Mheshimiwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson na Rais wa Mabunge Duniani, Waheshimiwa wawakilishi wa wakuu wa nchi na serikali mliopo nasi, Mheshimiwa Prosper Dodiko, Waziri wa Kilimo wa Jamhuri ya Burundi na Mwenyekiti wa Shirika la Kahawa la Afrika, Inter-African Coffee Organization, IACO, Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, Waziri wa Kilimo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na waheshimiwa mawaziri wote toka G25 mlioko hapa, Balozi Solomon Rutega, Katibu Mkuu wa Shirika la Kahawa la Afrika na ujumbe uliofuatana nao, waheshimiwa wabunge wote mliopo hapa, makatibu wakuu, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na wakuu wa mikoa inayozalisha kahawa hapa Tanzania mliopo nasi hapa, mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, wawakilishi wa wakulima na wanaushirika wa kahawa mliopo nasi, wadau wote wa kahawa mliopo, ndugu waandishi wa habari, nataka nitambue itifaki yote iliyotambulishwa hapa, mabibi na mabwana. Nadhani ni mchana sasa, habari za mchana au bado ni asubuhi? Waheshimiwa viongozi, nafurahi sana kuwakaribisha nchini Tanzania kwa ajili ya mkutano huu wa tatu wa nchi 25 za wazalishaji wa kahawa barani Afrika, yani G25 African Coffee Summit. Nawashukuru sana kwa kuitikia mwaliko wetu kushiriki mkutano huu muhimu. Karibuni sana. Kwa namna ya pekee niwashukuru mawaziri kutoka G25 waliokutana jana na kuwa na mjadala mrefu na hatimaye kuja na declaration au azimio la Dar es Salaam kuhusu zao la kahawa. Tunawashukuru sana. Mabibi na mabwana, kusema ukweli, kahawa ni tamu sana na ni kinywaji ambacho kinatuliza akili. Kwa wale wanywaji wa kahawa kama mimi, asubuhi ukiamka kama ukupata kikombe, hujajisikia bado kama umeamka. Kwa hiyo ngoja nianze nacho kidogo. Sasa akili imekaa sawa. Lakini niseme kwamba takwimu zote zinaonyesha kwamba kila siku, kila siku watu wanakunywa vikombe vya kahawa takriban bilioni 3 dunia nzima. Na tunaposema vikombe, kuna vile vikombe kama hiki ambacho nimetumia hapa, kuna kikombe cha kawaida tunachokijua, lakini kwa sisi tuliofundishwa kahawa udogoni, tulifundishwa kwenye vikombe vidogo vile vya kahawa. Kwa hiyo vote ni vikombe bilioni 3 kwa siku duniani. Kati ya vikombe hivyo vipo vikombe vyenye kahawa nzuri inayozalishwa na wakulima wa Afrika, wengi wao wakiwa ni wakulima wadogo. Kwa heshima ya wakulima wa kahawa barani Afrika, naomba tusimame na tuwapigie makofi. Asanteni sana. Tukae. Hii ni ishara ya kuwashukuru. Tunawashukuru kwa jasho lao linaloleta tabasamu kote duniani kupitia kinywaji hiki kizuri cha kahawa. Asanteni sana wakulima wa kahawa barani Afrika. Ndugu zangu, licha ya changamoto mbalimbali zinazokabili zao hili la kahawa, lakini uhitaji wake mkubwa duniani ni fursa kubwa sana kwa bara hili ambako zao hili limegunduliwa. Nilikuwa namsikiliza naibu waziri mkuu wa Ethiopia na historia ya kugundulika kwa zao la kahawa. Alituambia mbuzi ndo alianza kula hayo matunda na yakamchangamsha akawa anarukaruka kama amewin lottery.
Nikasema he, kwa hiyo sote tumekuwa mbuzi sasa. Lakini tumshukuru yule mbuzi kwa kutugundulia kinywaji hiki kizuri. Kabla sijaingia hapa, niliingia kwenye maonyesho na nikaona kahawa inavyozalishwa, inavyoongezwa thamani na hadhi ya kahawa yetu barani Afrika sasa hivi ulimwenguni. Na niseme tu kweli kwamba huko nyuma kahawa yetu ilikuwa inakwenda ulimwenguni, inaongezwa thamani, inarudishwa kwetu, tunanunua ghali. Mpaka sasa hivi hali iko hivyo. Lakini nilichokiona kwenye maonyesho, sasa tunakwenda kushindana kwenye uzalishaji na uwekezaji, uongezaji wa thamani, value addition ya kahawa ndani ya bara la Afrika. Nimekuta vijana wametengeneza kahawa just like tunayokunywa ukiwa Ujerumani, ukiwa Uingereza, ukiwa wapi. Pamoja na zile nakshi ya juu ya kikombe zile, vijana wetu wa Kitanzania wanatengeza pale nje. Lakini kubwa zaidi wamekuja mpaka na vile unavyoweka kwenye mashine, unakamua unapata cappuccino, viko pale nje. Kwa hiyo tumefikia mbali ndani ya Afrika, vijana wetu sasa wanatuonesha njia, na sisi hatuna budi kuwapa nguvu na kuwapa ushirikiano wote ili waweze kuendeleza zao la kahawa. Lakini niseme pia kwamba mwezi Septemba mwaka jana nilifanya ziara mkoani Ruvuma, kusini mwa Tanzania. Nikiwa huko nilitembelea shamba la kahawa la kampuni ya Aviv, moja kati ya mashamba 50 makubwa zaidi nchini hapa Tanzania. Nikiwa shambani hapo nilishika reki na kushiriki zoezi la kuanika kahawa pamoja na wafanyakazi wa shamba hilo, na wengi wao walikuwa wanawake. Nikajua ile ni ajira ya wanawake, kwa nilikwenda kuwaunga mkono. Aidha, nilijionea mwenyewe jinsi uongezaji wa thamani unavyoweza kutoa fursa za ajira kwa vijana na wanawake wengi. Aviv walivutiwa na mazingira mazuri ya uwekezaji nchini hapa kwetu Tanzania, na sasa wanalima na kuongeza thamani zaidi ya tani 2000 za kahawa ya Arabica, na wanaajiri watu zaidi ya 4000 ikiwemo ajira za msimu ule wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Shamba hilo ni mfano mmoja tu kati ya mengi kwenye bara letu la Afrika wa namna uongezaji wa thamani unavyoweza kuongeza fursa za ajira kwa wanawake na vijana. Ni kwa msingi huo ninafurahi sana Tanzania kuwa nchi mwenyeji wa mkutano huu wenye kauli mbiu isemayo fungua fursa za ajira kwa vijana kupitia uimarishaji wa tasnia ya kahawa barani Afrika. Lakini nilipokuwa kwenye maonyesho pia nilifika kwenye banda la mkoa wa Mara, mkuu wa mkoa yuko na Kagera, ni Kagera, mkuu wa mkoa yuko hapa. Na katika banda lile nimekuta programu ya vijana. Tanzania tuna mradi mkubwa tunaita BBT, Build Better Tomorrow for Youth. Kwa hiyo nimekuta programu kubwa ya mkuu wa mkoa, ametengeneza ardhi ya kutosha, amewapa vijana 300, kila kijana eka moja, anawapa seedlings, anawapa mbolea, amechimba visima kwa ajili ya irrigation, amewapa kila kitu. Kwa kazi ya vijana wale ni kupanda, kulea miche, kupalilia na kuja kuvuna baadaye na kufaidi matunda yale. Hii ndiyo njia ya kuwashirikisha vijana kwenye zao la kahawa. Sasa tuko tayari kufundisha nchi nyingine mpango huu wa BBT ili vijana wengi zaidi wa Kiafrika waweze kuingia kwenye uzalishaji wa zao la kahawa. Na kwa Tanzania hatuko tu kwenye kahawa, tuko kwenye mahindi, tuko kwenye sunflower, tuko kwenye asali, honey, tuko kwenye fisheries kote, na tuko kwenye livestock. Kote BBT inafanya kazi kwa vijana. Sasa niwapongeze wote waliofanya maandalizi ya mkutano huu. Niwapongeze pia waheshimiwa mawaziri wa kilimo Kutoka nchi wanachama wa IACO na Secretariat ya IACO kwa kazi mnayoendelea kuifanya katika kuchochea maendeleo ya sekta ya kahawa katika nchi zetu. Waheshimiwa viongozi, pamoja na jitihada tunazozifanya kuinua sekta hii, bado kama walivyosema mawaziri mbalimbali na naibu waziri mkuu wa Ethiopia, sekta hii bado inakabiliwa na changamoto ambazo baadhi zimekwisha tajwa na wazungumzaji walionitangulia. Mimi nitajielekeza kwenye zile ninazozichukulia kama changamoto za kimkakati, kisha nitaeleza ni nini mkutano huu unaweza kufanya kuimarisha tasnia ya kahawa. Kwanza, Afrika imepoteza hadhi yake kwenye sekta ya kahawa duniani. Katika miaka ya 60, 1960, uzalishaji wa kahawa kwa Afrika ulifikia wastani wa asilimia 25 ya uzalishaji wa kahawa duniani. Share of production for Africa was 25% of the total coffee production in the world. Hivi sasa uzalishaji wetu umeshuka hadi kufikia asilimia 11 ya kahawa yote inayozalishwa duniani. Tumeshuka licha ya soko la kahawa yote inayozalishwa duniani. Tumeshuka licha ya soko la kahawa duniani kuendelea kukua na nchi mbalimbali kuendelea kuongeza uzalishaji kwa kasi zaidi. Manufaa na fursa tunazopata ukilinganisha na maeneo mengine pia yameshuka. Hakika tunahitaji kuongeza uzalishaji na kurejesha nafasi tuliyokuwa nayo huko nyuma katika biashara ya kahawa duniani. Lakini moja katika sababu iliyosababisha tushushe uzalishaji Afrika imetajwa na wasemaji wengi kwenye endorsement statements zao kwamba ni kupanda na kushuka, fluctuation ya bei ya kahawa yenyewe. Tulifika pahali wakulima wetu hasa hapa Tanzania walikata tamaa kabisa kulima kahawa, wakatoa mikahawa shambani na wakaweka mazao mengine. Lakini kama mlivyoona kwenye documentary, hatua mbalimbali zimechukuliwa na sasa tumerudisha wakulima kwenye zao la kahawa na bei kama mlivyoona zimeweza kupanda na sasa kuna furaha kubwa kwa wazalishaji wa kahawa.
Have seen.
Changamoto ya pili ni kahawa kutoongezwa thamani barani Afrika. Tunalima, tunaiuza raw. Inakokwenda huko inaongezwa thamani, halafu tunarudishiwa very well packed, tunanunua kwa bei kubwa. Sasa hili nalo ndio la kufanyia kazi sasa hivi. Tumeanza kama nilivyosema kwenye maonyesho, tumeona kuna Tanita Coffee tayari wana ongeza thamani, wanapack vizuri kwenye makopo na wanauza nje. Kuna Cafe Coffee wanatengeneza vizuri, wanauza nje. Kuna maeneo kama matatu, kuna Amim Amza na yeye naye anapaki vizuri na anauza nje. Kwa hiyo tumeanza, lakini bado serikali zetu zinataka kufanya jitihada kubwa, zinatakiwa kufanya jitihada kubwa kuwapa nguvu wazalishaji na wanaongeza thamani ili wafanye kahawa zinazoshindana ulimwenguni na waweze kuuza nje kwa kiasi kikubwa. Tageti yetu kama Tanzania